Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, niwape mkono wa hongera kwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wenye baraka ndani yake na mwezi wenye swawabu zilizokuwa nyingi na mwezi wenye maghfira ndani yake, na ni mwezi ambao una huruma ndani yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu atufanye ni wenye kumwabudu, atufanye ni wenye kutengana na maasi. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na mada ambayo imegubikwa na maswali, lakini maswali hayo tutayajibu kwa ufupi ili kila msikilizaji apate kufahamu jibu la hilo swali, kwa sababu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maswali yetu yatakuwa ni maswali ambayo yanahusiana na swaumu. Kitu cha kwanza ambacho tutapenda tukizungumzie, ndugu Waislamu, ni nia. Ramadhani imeingia, lakini kabla ya kufunga unatakiwa utie nia, uweke nia ya kufunga. Lakini sasa swali la kwanza linasema, ma huwa waqtu niyya as-sawm al-yawm, ni wakati gani ambao unapaswa ndugu Muislamu utie nia ya hiyo siku? Yani kesho unafunga. Je, kuanzia huu usiku ni wakati gani unastahiki wewe Muislamu utie nia ya kufunga? Ndugu Muislamu anasema zamanu niyya asiyam shahr Ramadan wanadhr almuayyan yamtaddu min awali llaili hatta adhan as-subh. Ndugu Muislamu anasema nia kama nia, wakati wake wa kutia hiyo nia ya kufunga saumu ya Ramadhani, anasema ni ule mwanzo wa usiku. Ukishafuturu, ukimaliza, unao uwezo wa kutia nia kuanzia ule wakati wa usiku. Giza limeingia, unaweza ukatia nia kuanzia pale kwamba kesho unafunga mpaka swala ya asubuhi. Mpaka swala ya asubuhi ikifika, huu wakati wote ukirudi nyuma, kuanzia swala ya asubuhi kama ni saa 11 kurudi nyuma saa 10, saa 9, saa 8, huu usiku wote, usiku wa manane ni usiku, na ndio wakati ambao unapaswa ndugu Muislamu utie nia. Lakini anasema kaifa takunu niyatu siyam shahru Ramadhan, ni vipi inakuwa nia ya somu ya shahru Ramadhani? Yani kwa ibara nzuri, ni jinsi gani tunatia nia ya somu ya shahru Ramadhani? Vipi tutatia nia? Anasema ya kwamba nia ni alazmu ala tarki lakli washarbi wasair ma yabtilu saum alimtithalan liamri llahi taala wayakfi hadha alazm lidhalika wala yajibu talaffudh binniya. Ndugu Muislamu, anasema ni vipi inakuwa nia, ni vipi utatia nia? Anasema nia ni ile kuazimia kwamba kesho wewe unafunga. Yaani imefika usiku, mimi nimeshafuturu, nimemaliza, moyo wangu moja kwa moja una utambuzi ya kwamba kesho ninafunga tena. Hiyo tayari ni nia. Anasema nia sio lazima kutamka, sio lazima kutamka. Katika tamaduni zetu hizi hapa Tanzania tuna ile tabia tabani, hatusemi kwamba ni tabia mbaya, ni tabia nzuri na jambo zuri mno. Baada ya kufuturu moja kwa moja tunaelekea msikitini. Baada ya swala ya tarawehe moja kwa moja Yupo ustazi mbele au shekhe anatutilia nia na sisi tunafuatiliza. Kwa hivyo ni jambo zuri, sio jambo baya, lakini haimaanishi kwamba usipofanya hivyo haujatia nia ya saumu. La hasha. Nia ni kule kuazimia katika moyo kwamba mimi kesho ninafunga, basi hiyo tayari ni nia. Yakfi, inatosha hiyo hiyo. Hadha alazmu lidhalika wala yajibu talaffudh binniya, sio lazima kutalafudh, sio lazima kutamka hiyo nia tena kwa Kiarabu. Yaani usijihisi mnyonge kwa sababu haujatamka nia kwa Kiarabu ukadhania wewe kwamba kesho haujafunga. Kwa sababu gani haujaenda msikitini kwenda kuchukua nia kutoka kwa shekhe kwa Kiarabu na waitu? La hasha, sio hivyo. Nia ni kule kuazimia kwamba kesho ninafunga. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hiyo ndiyo nia. Nia sio kutamka lafudhi za Kiarabu, wala nia sio kutamka lafudhi yoyote ile. Kama unaweza ni bora zaidi utamke. Kama unaweza kutamka ni bora utamke, lakini kama huwezi haimaanishi kwamba we ni lazima utamke. Hapana, ukitia nia yako kutoka katika moyo, ikitoka nia hiyo katika moyo kwamba kesho unafunga, basi inatosha kwamba hiyo ndiyo nia na kesho unaruhusiwa kufunga, ndugu Muislamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hiyo ndiyo nia. Swali letu jengine linasema, hal yasihu tajdid an-niyya as-sawm min al-marid alladhi kana murakhasan lahu fi al-iftar wa lam yatanawal muftir ila an taafa athna an-nahar. Je, ndugu Muislamu, kukipatikana mgonjwa huyu ikawa ameumwa wakati ambao tayari ameshaanza kuifunga saumu, lakini akapata maradhi katikati ya saumu. Lakini tuna utambuzi na tunajua ya kwamba mgonjwa ukipatwa na maradhi huruhusiwi kufunga. Kwa hiyo ikawa ameruhusiwa na anaruhusiwa kisheria kufungua, lakini akawa hajafungua, hajakula chochote kile mpaka amepona katikati ya mchana, ikawa amepona. Je, swali linasema anaruhusiwa huyu mtu kutia nia nyingine fi wasati nahar, katikati ya mchana akatia nia nyingine akaendelea na somo? Kwa sababu gani? Hajakula kitu chochote kile. Je, inapaswa afanye hivi? Sijui tumeelewana ndugu Muislamu au nirudie tena? Ukikumbwa na maradhi katikati ya mchana, hali ya kuwa upo kwenye swaumu lakini haujakula kitu chochote, hali ya kuwa unaruhusiwa kula kwa sababu wewe ni mgonjwa, lakini ukapona katikati ya mchana, hali ya kuwa haujakula chochote, je, unapaswa kutia nia na kuendelea na swaum? Jawabu anasema idha tahassana almaridhu athnaa an-nahar shahr Ramadan fala yajibu alayhi niyya sawm wala siyam dhalika alyawm. Anasema mgonjwa akipata nafuu katikati ya mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani, fala yajibu alayhi niyya sawm, ni sio wajibu kwake yeye atie nia nyingine ya saum, na wala siku hiyo pia sio wajibu kwake yeye kufanya nini? Kufunga. Lakini anasema lakini idha kana dhalika qabla dhuhur wa lam yakun qad ata bimuftirin falahwatu istihbaban an yanwa as-sawm wa yasum. Lakini anasema huyu mgonjwa kama atapatwa na maradhi kabla ya kufika swala ya dhuhuri, hali ya kuwa hajakula kitu chochote, basi anao uwezo wa kufunga na anao uwezo wa kutia nia na akaendelea na somo vizuri tu. Lakini hapa sasa, ndugu Muislamu, tuwe makini. Lakini yajibu alaihi qadauhu lahiqan, ni wajibu juu yake huyo mtu ailipe hiyo somo hata kama ameendeleza kufunga. Ndugu Waislamu, tuishie hapa katika darasa letu la nia. Cha msingi tu tukifahamu kitu kikubwa na kizito kwamba nia, ndugu Muislamu, sio kutamka kwa lafdhi Wala kutamka kwa lafudhi ya Kiarabu wala lafudhi yoyote ile. Nia ni ile azmun, ni ile kuazimia kwamba wewe kesho unafunga. Yakfi hadhihi niya, inatosha hiyo nia ikakupeleka wewe kesho ukawa unapaswa kufunga pasi na tatizo lolote. Walhamdulillahi rabbil alamin.